Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, je, umechoma mkuki wa mapenzi na haujawahi kupona kabisa? Je, ni mtu ambaye umepitia maumivu ya mapenzi, unatamani kunywa sumu, kuhangaika? Je, ni mtu ambaye wapanda farasi hawa wa mapenzi wanatesa mawasiliano yako wewe na mwenzi wako, dharau zimezidi, ukosoaji umezidi, lawama zimezidi, kujihami kumezidi, kupiga mawe ukuta na kutokuwa tayari kujadiliana na wewe kumezidi. Haya mambo yamekuwa ni chachu kubwa ya kuharibu maisha yako. Ni nini kinaendelea kwenye ndoa yako? Je, ni mtu ambaye kwa spidi kubwa anakwambia bora tuachane, au anakutangaza nje kwa watu wengine na kusema mmeachana na wakati bado uko naye? Je, ni mtu ambaye kwa sasa anakutangaza vibaya mtaani kwa ndugu jamaa? Ni mtu ambaye anawatanguliza ndugu zake kuliko wewe? Ni mtu ambaye ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba, anakudharau wala hakuthamini? Mpige mawe haya ili arejee kwa spidi. Kwanza anza kumwona mtu wa kawaida hata kama ulikuwa unamthamini kupitiliza. Cha pili, uwe tayari kumsitishia mawasiliano au kupunguza mawasiliano au kutomshobokea kama ikitokea kwamba ulikuwa ni mtu mwenye spidi ya hivyo. Je, ni mtu ambaye ulikuwa umefika ile level ya kuwatafuta ndugu jamaa marafiki na kutaka usuluhisho kutoka kwenye mabaraza, au unataka kudai taraka? Acha tabia hiyo haraka. Wewe kaa kimya, anza kujienjoisha maisha, anza kufurahia, anza kuwa mtulivu na mwenye kujithamini. Nataka nikwambie, unapofika ile level kwenye maisha yako ya mahusiano, ikafika ile level kwamba ukahisi oh my God, hii ndoa hainifai tena, mimi nahitaji kudai taraka, mimi nahitaji kuondoka, mimi nahitaji kuyaachilia haya mahusiano. Unachotakiwa kujua, usije ukafanya maamuzi yoyote ukiwa na hasira au maamuzi yoyote ukiwa na furaha. Watu ambao leo wanajuta ni pale walipodai taraka wakaamua kuvunja mahusiano, lakini kumbe walikuwa na future na wanahitaji. Hakuna furaha ya kuishi kama single lady au single father. Hakuna furaha. Ni kweli ndoa yawezekana ipitie msukosuko kama huo. Unachotakiwa kujua kwamba ndoa huwa ina vipindi vitatu. Huwa kuna kipindi cha utulivu, kipindi cha mahaba. Kuna kipindi cha mtikisiko pale ambapo unaanza kuona udhaifu wa mwenzi wako, marumbano yanatokea, migogoro inatokea, changamoto zinatokea. Baada ya hapo, ukivumilia mpaka mwisho, ukaweza kujua kanuni za uvumilivu, na kupa uhakika baadaye mtakuja kuenjoy na kufurahia maisha. Mimi nataka nikwambie tuna kanuni zitakazoweza kusaidia kupita kwenye kipindi cha mtikisiko kwenye ndoa na kujua vitu sahihi vya kufanya na mambo sahihi ya kufanya, ili tuna vitabu juu ya hivyo, kuna mafundisho juu ya hivyo, lakini pia kuna namna ya kuweza kutatua migogoro na vitabu vipo vya kutosha. Mimi nakupa uhakika ndoa ambayo imefika ile level ya taraka inaweza kuokolewa. Nataka nikwambie uchumba uliofika ile level ya kutaka kupotea unaweza kurejea. Nataka nikwambie wewe unayepitia maumivu ya mapenzi na unatamani kunywa sumu, nataka nikwambie kabla ya kunywa sumu, sumu iache umeifungia kwenye kabati, alafu tutafute, na kupa uhakika baadaye wewe utaamua kunywa au kuacha kunywa, lakini baada ya kuongea na sisi. Nataka nikwambie sumu utaimwaga na maisha yako yataanza kung'ara na kuvutia kuliko kawaida. Lakini pia nataka nikwambie wewe ambaye ndoa kuipata imekuwa ni changamoto na ni mtu ambaye umeishi maisha ya kukosa mwelekeo, hayo yote yataisha. Dunia hii unaweza kuimiliki, kuiendesha, kuitawala na kuwa na mamlaka juu yake. Mahusiano una uwezo wa kuyamiliki, kuyaendesha na kuyafanya yasiwe na sauti juu yako. Chochote kile kinachotesa maisha yako kinaweza kuteseka mbele yako na kupiga magoti mbele yako. Unachotakiwa kuamini kwamba wewe ni bora zaidi ya hali, mazingira au kitu chochote hapa duniani, na unao uwezo huo, na kupa uhakika nitakufundisha, utakuwa jasiri, utakuwa na imani, utakuwa na uweza, na giza halitokuwa na nafasi tena kwenye maisha yako. Kumbuka, wewe umezaliwa kuvutia, kutawala, kumiliki. Usikubali kufa ukiwa mtu wa kawaida au kuishi kwa kudharaulika hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you.
Be a shining star. Thank you for watching.